Mtenje anaongea kuliko Isambuzi. Sasa nashindwa kuelewa ajira ya usemaji pale Fountain Gate ni ya Mtenje au ni ya Isambuzi?
Semaji. Eva, Eva, Eva.
Mchezaji anamzidi mpaka msemaji wake kuongea, kwa sababu Isambuzi akija kwenye press anaongea maneno mawili matatu anaongea. Sasa yule Mtenje jana nimepita YouTube, kila media akaongea naye. Wewe umeajiriwa kucheza au umeajiriwa kuja kuongea?
Yanga Kuu mnatutisha bwana.
Amepewa kulingana na alichokuwa anakitafuta.
Okay.
Hii gusa achia twende kwao, kocha anasema fitness bado. Hiyo fitness anayoongelea kocha ikikamilika, kuna watu watapoteana. Na huu uwanja ni mtamu vibaya mno. Ni uwanja ambao tunashinda tukiwa tumerelax. Ni uwanja ambao hata mdhamini wa ligi anaenjoy ligi kuchezwa hapo. Ni uwanja ambao mshambuliaji goli alipunguza. Ile goli la tano la Clement Mzize ingekuwa kule,
Shetani wa Yanga.
Wapi?
sipajui, lingetoka nje.
We shetani.
Mlikokimbia.
Ndio shetani, shetani wa kwanza kumuona amesuka.
Hujakimbia, sisi tumeondoka kwenye mauzauza. Haiwezekani wewe ukienda uwanjani taa zinazimwa. Mpira umeisha, hata waandishi wa habari mjafanya mahojiano, taa zimezimwa.
Shetani wa kwanza kumuona amesuka.
Mshambuliaji anaenda kushambulia, goli limepunguzwa.
Huyu hapa bwana.
Yaani kule kulikuwa kuna mauzauza.
Ametisha sana.
Aliyesema tuondoke ametisha vibaya. Sasa hizi hata unaweza ukawa nyumbani umeamka hivi ukaona line up ya Yanga. Uka request boda boda ukaja na ukafika. Sasa kule nyewe wenyewe waandishi mlikuwa mnalia mbali, hatufiki mbali. Hii ndio KMC Complex. Kila mpinzani akija ataonja chumvi ya mawe. Na sio tu wapinzani wa ligi kuu. Kama ingekuwa inampendeza Engineer Hersi na CAF wanaruhusu mechi ambazo za Yanga za nyumbani kwenye group stage, tungemalizia hapa na tungepata matokeo.
Mrs.
Yaani hii KMC haijalishi anacheza Shekani, anacheza Nkana, anacheza Kibambali, anacheza Toka.
Semaji ametulia. Mrs. Semaji ametulia.
Yoyote ambayo anakuja kwenye pitch, magoli tu yatafunga.
Ndio Mrs. Semaji Eva.
Msheri atachukua clean sheet za kutosha. Dube atafunga magoli mengi sana.
Hakuna kama Eva.
Tutashangilia hapa gusa achia twende kwa.
Mrs. Semaji.
Kocha wa fitness alikuwa anasema fitness ikikolea kwa wachezaji ikifikia asilimia 90 nahamia kwa mashabiki, kwa sababu tunashangilia sana.
E bwana, umetisha sana. E bwana, ndio usinikataze. Piga picha ya pamoja Mrs.
Kwa hiyo itafika sehemu makatoni za GSM na glucose utaziona jukwani, kwa sababu kushangilia magoli matatu kipindi cha kwanza, kipindi cha pili unashangilia magoli mengine manne.
Semaji akiwa na mkewe. Semaji, umetisha sana.
Kikawaida ile lazima. Kwa hiyo maji ya GSM yakianza huko na glucose, msishangae, ni level of fitness imeanza kwa wachezaji, itakuja mpaka kwa mashabiki.
Kinachotakiwa Eva, angalia kamera. Eva, angalia kamera. Wanangu wa Gengen, angalia kamera bwana.
Engineer Hersi anatisha vibaya. Sijui alimuona vipi yule kocha Blue Law vipi kwenye fitness ya taifa. Kocha akaiva vibaya. Sasa hizi kuanzia mpira umeisha sasa hivi ni karibu nusu saa. Watu huko wanakimbia.
Piga picha, sitaki picha kama ungekuwa kwenye picha.
Shwagoi anakimbizwa huko vibaya mno. Clement amecheza dakika zote lakini anakimbizwa huko vibaya mno.
Maana hayo madoido.
Yaani Yanga wachezaji wakitoka kwenye mazoezi unaona kabisa hapa wamechoka, hata picha ukiwaomba hawataki. Uchovu vibaya mno. Hii Yanga kuna kitu kinapikwa. Nakwambia hili ni jaribu ambalo watu wanapitishwa la gusa achia twende kwa. Hii gusa achia twende kwa, kuna mtu imemlenga.
Wanangu wa Gengen tuondoke.
Fountain Gate ni njia tu ya kuelekea kwa mtu
Yule anayekuongoza kwa pointi moja au nani?
Sasa hiyo pointi moja ambayo inawapa viburi, magoli tushamaliza, Sasa hivi tunaweka statement, tunataka mshambuliaji bora, tunataka kwenda kurudi juu.
Wanangu wa Gengen tuondoke.
Hii siongei kwa kuficha ficha, sipapasi. Kwenye mechi tano za mzunguko wa pili, Yanga tunarudi kwenye nafasi yetu.
Unakula miogo lakini una maji ya kunywa wewe. Weka hapo.
Kwenye mechi tano za ligi zinazokuja kwenye raundi ya pili, Yanga tunarudi kwenye nafasi yetu.
Lakini mtani wenu anashinda kila game.
Yeye sisi tunakweli tunapoteza kila game.
Shetani kama shetani.
Sisi tunapoteza kila game.
Unajua kama shetani kweli huyu jamaa.
Sasa nyinyi mwongoza ligi bana atakiwa na yeye apoteze.
Yeye anashinda ngapi ngapi?
Angalia hayo macho.
Moja, Na yule bwana akishinda uwanjani, jana mechi imeisha Liti Stadium, nyingine imekuja Instagram.
Laza unatisha sana. Baba niache. Umeupiga mwingi sana.
Kwenye mechi yake iliyopita ya JKT, mechi imeisha KMC Complex, mechi nyingine imekuja Instagram. Yanga mechi ikiisha kule Instagram unaona man of the match akidiskasiwa, unaona kocha Ramovic akidiskasiwa, unamuona Engineer Hersi akipongezwa akipewa maua yake. Hiyo ndo Yanga, haina mechi mbili sijui ya kwenye kiwanja na kule mitandaoni. Watu wanapewa man of the match wanaostahili. Pacome kila mtu amesema amedeserve. Clement Dodoma kila mtu amedeserve. Sio zile sikia anapewa yule awa, watu wanalia na Chasambi apewe. Na yule mtoto kuna kitu wanamtengenezea, wanamkosea heshima.
Nani?
Yule mtoto kaangalia kwenye timu yake yuko Mpamvu. Kageuka hivi yuko Mtampe. Kageuka hivi anamuona Kibo. Atamchagua nani role model wake? Kaona role model wake anayemfaa ni Max Nzengeli Mpia. Washaanza kumtumia email, washaanza kumtukana Instagram. Kwani mtu akieleza mbona mbona Max alisema anamkubali Awesu Awesu?
Au engineer kashafanya ubaya ubwela kwa mtoto.
Ukoona kiongozi wa Yanga, ukoona shabiki yote wa Yanga ame overreact. Lakini yule mtoto wa watu Chasambi ameamua kuongea zake tu ukweli. Kwa hiyo timu ina Mutambe, timu ina Kibo, timu ina Mpamvu. Unaanza vipi kuwachagua kwa role model? Angalia movement anazofanya Ladack Chasambi ni za hatari kuliko winga yoyote ndani ya kikosi cha Simba. Sasa au kama atasema vipi ana role model? Yaani ni sawa wewe Morris uniambie sijui nani fulani role model wangu. Wakati mimi nakuona hapo ukiwa na mic ya kishamba unaweza unamtaja tena mtu ambaye yani bado anajitafuta. Nadhani Chasambi apewe maua yake. Ana akili timamu. Anacheza tu kwenye ile timu ya watu hawana akili, lakini kwenye kuongea ukisikiliza mahojiano yake amenyoka. Kuna mahojiano alifanya na Azam, right, kuna yale ambayo amefanya jana Liti Stadium, right. Na hawa watu wana makasiriko, makasiriko wako juu. Tutaporejea Yanga juu, sio tu timu nane zinadhaminiwa na GSM, watasema kabisa hizi timu zimeingia kwenye mfumo wa kugusa.
Alianza Stephane Aziz Ki bwana kutamani kucheza na Prince Dube, akaja Jangwani. Kuna sasa hivi zinazoendelea za Chasambi au tayari Yanga mshafanya ubaya ubwela?
Sasa Chasambi yuko Simba, dreaming yake ni kufika max level za Max Nzengeli. Huyo Max tayari tunayo kwenye kikosi cha Yanga. Ikitokea Chasambi amekuja inshallah, ikitokea ajaja hewala, kwa sababu aliyokuwepo Yanga tayari ni role model wa huyo Chasambi. Kwa hiyo sidhani kama hiyo tamani tamani ikitokea isipotokea, fresh tu. Yanga ni kubwa kuliko mtu yoyote, sio tu Chasambi. Hizo utamuona anapoanza kuperform. Kuna kabeki ka team fulani tumeshakapitia, hataji jina unakajua, akija kataanza kuperform tu kama yaani Yanga hii Yanga hata kama Kishamba Media, kama mna timu yenu, tukimchukua mchezaji lazima aje ashine ndani ya kikosi cha Yanga.
Kweli bwana,
Tushachukua wachezaji ambao wengi walikuwa wanawakatia tamaa, lakini wamekuja kushine. Hii ni Yanga ambayo tulikuwa tunaitaka. Ramovic apewe maua yake. Mimi ndio maana watu waliokuwa wanasema sijui vipi Christmas walikuwa wanamkataa mwanzoni, nikawa nawaambia nyie hamjui football. Angalia kocha. Leo Kibabage aliingia dakika za jioni, Nkane amecheza, Shekani amecheza, Shua Boy amecheza, Msheli amecheza, yule Kibwana siku hizi anacheza, Boka amecheza. Yaani hao ni wachezaji karibu 14, 15 wameshacheza kwenye mchezo wa leo. Hiyo ndio maana ya rotation. Kocha plan A ikifa, unamnyanyua plan B anakuja kukupa matokeo. Sasa yule bwana aliyeondoka kwenye timu yetu, Azizi hata akosee amtoi. Maxi asipokuwepo anaumwa kocha. Sasa huyo hawezi akawa kocha. Huyu ni kocha ambaye hategemei kwa mchezaji mmoja. Dube sisi tunategemea afunge, amsubstitute kamleta mchezaji mwingine. Huyo ndio kocha ana utajiri wa wachezaji. Kocha ambaye anafanya rotation. Mimi nadhani Ramovic atafanya mambo makubwa ndani ya kikosi cha Yanga kwa sababu ni kocha ambaye Yanga tulikuwa tuna dream kuwa naye. Ni kocha ambaye anatufundisha hivi za Nasser bin Nabi. Mara ya mwisho kumuona Nkane anacheza ilikuwa lini? Wakati wa Gamondi. Hujawahi kumuona. Kibwana ndo hata hujawahi kumuona hata akionyesha kwenye Azam TV. Yule Shekani ulikuwa utegemee kabisa atacheza. Shua Boy ulikuwa unasema ni mchezaji wa kusindikiza. Sasa hivi wanacheza. Huyo ndio kocha ambaye tulikuwa tunamtaja, sio yule kocha ambaye akiamini kwenye AA kipa na unaanguka mnafungwa mnafungwa mnafungwa. Kwa Ramovic itashinda sana. Tashinda sana. Ila mwambieni Mtenje kuna baada ya mechi aliongea before match. Nadhani hizi mic mumfuate baada ya mechi atawaletea kilichokuwa kimetokea.
Haonekani.
Mchezaji ile tokea ametolewa mpaka timu yake inaondoka kwenye basi yuko hivi. Mtenje, Mtenje, yuko Mtenje, yuko Mtenje.
Au kwa sababu au alijua kwamba leo atapangwa namba ambayo sio ya kwake.
Hata angepangwa kwa goalkeeper, hata angepangwa awe kocha ikochi ile timu, haizi akapata matokeo dhidi ya Yanga wakati kashaongea shombo. Na wale kama hawatamzuia kilopolopo, kama Isambuzi hata kama na mchezaji wake amwambie kazi yake yeye ndio kuongea. Kwaara Stadium wanaenda kufa zaidi ya hizi sana. Wanaongea maneno mengi. Lakini wachezaji wao na wachezaji wazuri. Mimi nadhani wachezaji wao wameponzwa na Mtenje. William Edgar, what a player. Pale mbele amesumbua sumbua sana. Ambundo amecheza vizuri. Amis Kadikilo amecheza vizuri. Katikati pale nilikuwa naona watu wamecheza vizuri. Mimi nadhani Fountain Gate wakikutana na hizi timu nyingine dhaifu dhaifu watapata matokeo. Wanapitia tu kwenye kimpito fulani. Ndio maana Selemani Mwalimu bwana alikuwa na magoli. Timu wanayo. William Edgar pia naye ndio maana ana assist. Kimbwa naye pia amecheza vizuri. Ana assist nice karibu tano. Mimi nadhani ni timu nzuri ila inakosa tu ile balance ya magoli ya kufungwa na kufunga. Wanafunga sita, wanafungwa sita. Kwa hiyo inawaathiri, lakini ni timu ambayo inaweza kufanya build up kuanzia nyuma mpaka mbele na goli likatafuta.
Okay. Bwana basi fresh.
Shukrani sana.